Mbele ya kanisa hili leo hii tunamuunganisha Bibi Anna na Bwana John kuwa kitu kimoja. Ina maana Anna ndio anaolewa na mzee huyo?
Wewe, hii ni harusi yangu na sijakualika kabisa. Nani aliyekuambia uje?
Anna, naomba tu uniambie ukweli, mimi nakujua wewe A to Z, yaani usinidanganye hata kidogo. Embu niambie umefuata nini kwa yule mzee?
Wewe, swali gani hilo unaniuliza? Huoni kama yule pale ni mume wangu? Please, naomba umheshimu.
Unajua ni kama vile inachekesha, sio kwamba ninacheka ukahisi labda nimekuita hapa kwa ajili ya masiara. Hapana, nimefurahi tu kukuona kwa mara ya kwanza kabisa leo hii upo serious, unaongea serious kabisa.
Hebu niache, kama huna cha kuongea naomba uondoke.
Anna, mimi sio mjinga, sio kwamba niondoke. Yaani wewe jana tu tumetoka kulala, leo hii umeolewa tena kimya kimya, hakuna hata rafiki yako uliokuwa umemwambia.
Mbona umestuka hivyo? Shida nini?
Mke wangu, si nimeota kuwa umeolewa tena, mwanaume mwenyewe mlikuwa mnafunga harusi ya siri.
Nimeolewa na nani? Na mzungu au?
Si bora hata angekuwa huyo mzungu, lakini nimeota umeolewa na kibabu kizee sana, yaani kibabu fulani cha ovyo ovyo sana, kile ninakikadiria itakuwa kwenye miaka kati ya 90 au 100.
We mwongo, utakuwa unanidanganya. Labda umeota nimeolewa na handsome.
Tatizo lako wewe ni mgumu sana wa kuamini. Right, kama ingewezekana ile ndoto ungeiota pia na wewe saizi, yani ungekuwa unajisikitikia, yani mpaka mimi nilikuuliza umefuata nini kwa huyo mzee.
Sikukujibu kama ninataka kumchuna kiinua mgongo chake.
Sema ni kama vile nimeanza kuisahau hiyo ndoto, lakini nahisi hukunijibu kitu chochote.
Kwani mpenzi wangu wewe huwa unaenda kanisani?
Kwa nini umeniuliza hivyo kama huwa naenda kanisani au siendi kanisani?
Basi tu nimekuuliza, maana naona kama vile Mungu anakupenda sana.
Mungu ananipenda kiaje? Yani mbona sijakuelewa kabisa mpenzi wangu?
Maana ni watu wachache sana ambao Mungu huwa anawapatia maono ya vitu vinavyokuja mbele yao.
Sentensi yako mbona sijaielewa, unamaanisha nini?
Huyo babu uliyemuota si ana mustache hivi, alafu ana ndevu zina mvi pia.
Ina maana hata wewe umeiota ndoto, manake yupo hivi hivi, alafu kinakaribia kipara kama kuota hivi.
Basi ni huyo huyo ambaye umemuota, hujakosea hata kidogo.
Anna, mpenzi wangu, unamaanisha kuwa nimeota ukweli au mimi ndio sielewi?
Wewe kaa tu kwa kutulia, maana hujachelewa hata kidogo kuota hiyo ndoto.
Mbona sikuelewi kabisa Anna, una maana gani mpenzi wangu?
We kaa tu usubiri kadi ya mwaliko, maana kuishi na wanawake wazuri kama sisi inahitaji uwe na hela. Yaani mwanaume wewe, miaka 2 ulichofanikiwa ni kufuga ndevu tu, humu ndani tunalala njaa. Hivi unashindwa hata kuwauliza rafiki zako hela wanazipata wapi?
Mpenzi wangu Anna, lakini si nilisema kwamba hapa kuna mchakato ninausikilizia, ukitiki huo hapo mpenzi wangu, mimi na wewe tutakuwa tuna hela, naamini kabisa.
We endelea kuusikilizia tu, na kama unaona hausikii vizuri, basi ongeza volume ili uusikie vizuri. Kwa heri, bye.